Hivi ni vikosi vya jeshi la maji la taifa la Urusi, vikosi ambavyo sasa vinafanya mazoezi katika bahari ya Mediterania, bahari ya Caspian pamoja na Baltic. Vikosi hivyo pia vipo katika bahari ya Pasifiki pamoja na Arctic. Ni nini hasa vikosi hivi vinafanya katika bahari hizi? Katika mkutano aliofanya rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin pamoja na viongozi wakuu wa ulinzi katika taifa la Urusi, amezindua awamu ya kwanza ambayo imepewa jina kuwa ni awamu kazi ya bahari mwaka 2024, ambapo inaelezwa kuwa ni mkakati wa mazoezi kwa vikosi vyote vya jeshi la maji la taifa la Urusi. Zoezi hili inaelezwa kuwa linafanyika kuanzia Septemba 10 mpaka Septemba 16 katika maji ya bahari ya Pasifiki pamoja na Arctic, pamoja na maji ya bahari za Mediterranean, Caspian pamoja na Baltic. Taarifa iliyotolewa nchini Urusi imebainisha kuwa mazoezi ya sasa ya vikosi vya jeshi la maji la taifa la Urusi yanahusisha meli zaidi ya 400 za kivita, nyambizi pamoja na vyombo vya msaada wa kijeshi katika maji. Lakini inaelezwa kuwa zaidi ya ndege 120 na helikopta zitatumika pia katika mazoezi haya ya vikosi vya jeshi la taifa la Urusi. Inaelezwa kuwa mazoezi ya sasa yatahusisha zaidi ya wanajeshi 900,000 wa jeshi la wanamaji wa taifa la Urusi. Hayo yote yanafanyika ikiwa hivi karibuni rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin alisema Urusi itafanya kila liwezekanalo kuhakikisha jeshi lake la wanamaji linakuwa jeshi bora na lenye kutumia dhana bora na za kisasa. Hivyo mafunzo ya sasa yanatazamwa kuwa ni mkakati wa taifa la Urusi kuendelea kujiimarisha kwa kuhakikisha jeshi la maji la taifa hilo linakuwa tayari wakati wote kulinda taifa na kupambana na adui dhidi ya kitisho chochote kwa taifa hilo la Ulaya Mashariki.